Nitafanya kazi kwa ushirikiano na vyama vyote vya siasa. Nitafanya kazi na wana CCM. Nitafanya kazi na vyama vingine vyote. Nitafanya kazi kwa ushirikiano na serikali hii. Ikija ya Mpina nitafanya nayo kazi, ikija ya Samia nitafanya nayo kazi, ikija ya NCCR nitafanya nayo kazi. Kwa hiyo wajibu wenu nyinyi ni kunipa mimi kura. Nitafanya kazi na serikali yoyote. Mbunge ni kiunganishi kati ya mbunge kuanzia kwa madiwani, serikali za mitaa, madiwani, mbunge, serikali. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuchukua maoni yangu, maoni yenu, mawazo yenu mnayoyataka kwamba wananchi wa Iramba ama jimbo la Mwibara wanataka moja, mbili, tatu kwenye mashule, kwenye maji na kwenye mambo mengine. Wajibu wangu mimi ni kufanya kazi vizuri na serikali. Naiambia serikali mlitengenezee barabara kutoka Busambara iende Mgara kivukoni, mniletee kivuko cha pale Mgara kikubwa ambacho kinaweza kupakia mabasi ya kutoka Mwanza Musoma yakaenda Musoma vijijini, yakarudi yakapita Mwibara, yakaenda Bunda, Mwanza, Dar es Salaam. Fedha inazunguka kwenye jimbo letu. Naombeni kura zenu, naombeni mnitume. Siasa za uongo zimepitwa na wakati. Bahati nzuri sana, wakati wa Mtamwega nilikuwa kijana mdogo, wakati wa Chilipwa nilikuwa sijazaliwa, wakati wa Kajege nilikuwa nimekuwa kuwa, wakati wa Kange nikawa kijana kabisa, wakati wa Kajege tena nikawa nimeshakuwa kidogo mtu mzima, na wakati wa Kange nikawa mtu mzima pia hivi hivi. Kuna mambo ambayo serikali na hasa mbunge huyu aliyepita ameyafanya, lazima tuwe wa kweli. Kajege yako mambo mazuri kayafanya, na moja ya mambo aliyofanya ni hiyo shule ya Mara Girls, ameleta VETA, tunampongeza. Na mimi nawaambieni, alipoishia huyo Kajege, mimi ndio napoanzia hapo, tunasonga mbele. Kwa hiyo nawaomba sana wana CCM, wana ACT, wana Chadema, NCCR Mageuzi, naombeni kura zenu. Mwana CCM ukipiga kura hakuna anayekuona. Ukienda kwenye chumba cha kura unaangalia kuna sura moja, kuna mzee ana miaka 78 80, alafu kuna sura nyingine kuna wa miaka 49. Unatiki kwenye 49, unaachana na mzee, unapiga teke, anakwenda kule. Iramba safi!
Yes, yes, yes.
DJ, niwekee wimbo mmoja hapo mzuri wa Ndolela au Msiba, angalau watu wachangamke. Nina mambo mengi ya kufanya. Hiki ni kitabu, hiki ni kitabu hiki. Mambo yote ya kuwafanyia nyinyi yako humu, yote yako na nitayafanya. Naombeni sana mniamini. DJ,
Ndolela, ndolela baba.
Muda wa serikali ni saa 12 kamili. Nimesahau habari ya wazee. Najua kwenye jimbo la Mwibara wako wazee. Nitumeni bungeni, mna stahiki zenu, nitawalinda, nitawasemea na mna haki zenu za msingi. Najua kuna mambo mengi hamyajui kuhusu wazee, nitaenda kusema. Kwa hiyo wakati nahitimisha, ndugu zangu, kutokana na muda wa serikali, naomba kura yako. Ukienda kwa mume wako, ukienda kwa mkeo, ukienda kwa mwanao, ukienda kwa mpenzi wako, ukienda kwa hani wako, unamwambia tiki kwa Musiba. Yule mzee amesahau nini jimboni? Muulize mwenzako hivi, kwani yule babu amesahau nini huku? Si tulishampa miaka 10 tulimpa, alifanya nini? Anatafuta fedha ya kustaafia.
Yesu.
Ukishampa mbunge ana miaka 80, 70 huko 80, umempa fedha ya kustaafia, ili barabara itaendelea kuwa la vumbi. Lakini niwaambie hivi, wakina mama, akichezea mziki mwambie tunahitaji barabara sisi, tunahitaji vifaa vya kujifungulia, tunahitaji gloves, tunahitaji zahanati, tunahitaji vituo vya afya, tunahitaji huduma bora, sio kucheza mziki.
Hilo nalo neno.
Na naomba niwanong'oneze wana CCM mlioko hapa, najua mtanipigia kura. Chini ya uongozi wangu mtakuwa salama. Chini ya uongozi wa mzee wa Kitambi mna hali mbaya. Kwa hiyo ukienda kwenye kura ukatiki kwa mzee wa miaka wa Kitambi ukamwacha kijana huyu, imekula kwako.
Kininunia.
Nimekueleza. Chini yangu mimi, wana CCM, watu wa Chadema, watu wa ACT, watu wa DP, watu wa TLP, mtakuwa salama chini ya uongozi wangu. Sitotesa mtu, sitonyanyasa mtu, sitodharau mtu, lakini chini ya yule bwana kuna baadhi ya watu mtateseka, siwezi kusema hapa.
Waambie.
Chini yangu mtakuwa salama. Ukienda Kasuguti, ukienda Butimba, ukienda Neruma, ukienda Nasimo, ukienda Kisorya, ukienda Kibara, mwambie mwenzako chini ya Musiba tutakuwa salama. Chini ya yule babu kuna baadhi ya watu watateseka, wengine watafukuzwa vyeo ndani ya chama chao. Mtu aliye salama ni Musiba. Naombeni kura zenu.
Yes.
Wakati nahitimisha, na hii inamaanisha nitafanya kazi kwa ushirikiano na vyama vyote vya siasa. Nitafanya kazi na wana CCM, nitafanya kazi na vyama vingine vyote, nitafanya kazi kwa ushirikiano na serikali hii. Ikija ya Mpina nitafanya nayo kazi, ikija ya Samia nitafanya nayo kazi, ikija ya NCCR nitafanya nayo kazi. Kwa hiyo wajibu wenu nyinyi ni kunipa mimi kura. Nitafanya kazi na serikali yoyote itakayokuwa madarakani, ingawa hapa naamini Mpina akirejea atatupa mawazo mazuri, atatupa maendeleo, atalinda raia, atafanya mambo mengi sana. Lakini ninachowaambia ni kwamba niko tayari, mnitume bungeni, nitafanya kazi na serikali itakayokuwa madarakani, nitafanya kazi vizuri na vyombo vya dola, nitafanya kazi na wananchi wote, nitafanya kazi na serikali yoyote ile. Kwa hiyo naombeni sana, niko chini ya miguu yenu, mnanifahamu. Kuna mambo nimefanya. Ukienda hiyo shule hapo, wakati nahitimisha, ukienda hiyo shule hapo kuna madawati yangu, kuna darasa langu, lakini kuna watu mtoto wake anakalia dawati langu limeandikwa Musiba, akienda kutiki anatiki kwa mzee wa kitambi. Kweli jamani? Hivi kweli hiyo kweli jamani? Hata huruma hamna.
Ukienda Kuibwagalila pale Kitengule nimejenga darasa la kisasa na maji. Ukienda Igundu kuna nyumba za walimu. Ukienda pale Neruma nina darasa. Ukienda Namura nina darasa. Ukienda Igundu nina darasa. Ukija Iramba nina darasa. Bado hamnifikiri? Karukekele pale nimejenga mpaka ofisi ya kijiji. Hapa Iramba Mgara, hapa Nyarugomba kuna ofisi ya kijiji. Kuna shule moja nilisoma kule na naomba ufikishe ujumbe kule Mgara pale Sikiro na Mwiruruma. Kuna baadhi ya shule zimechakaa. Siku mkiona ninaapa, nipeni miezi mitatu, mtaona mabadiliko kwenye shule hizi. Lakini nitaka kusahau jambo kubwa sana. Pale Kibara mpaka leo hatuna kituo cha polisi. Nilinunua mifuko 100 kwenye kitabu himo kwenda kujenga kituo cha polisi bora katika jimbo la Mwibara. Huyu mzee wenu ambaye karudi leo akachukua ile mifuko akapeleka Bunda vijijini kwa Bonigetera ili polisi wanaokaa jimbo la Mwibara waendelee kuteseka. Na nawaambia polisi, na naomba mnielewe, nitakaposhinda ubunge huu ndani ya miezi 6 mtakuwa na kituo cha polisi bora katika jimbo la Mwibara, na nitafanya kazi na nyinyi pamoja na watumishi wote wa jimbo hili ambao wanafanya kazi kwenye halmashauri. Naiamini tume, naiamini sana tume, na waamini vyombo vya dola, na waamini wananchi, na waamini Wajita, na waamini Wakerewe, na waamini Wasukuma, na waamini Wakara na makabila yote, Waha, Wachaga, Wanyakyusa. Naamini mtanipa kura. Baada ya kusema hayo, mimi ni kijana wenu, naitwa Cyprian Majura Musiba. Tarehe 29 mwezi wa 10, angalia sura moja ina miaka 70, angalia sura moja ina miaka 49. Tiki kwenye 49 utakutana na jina la Cyprian Majura Musiba. Asanteni sana na Mungu awabariki ndugu wananchi.
Asante, basi turudi. Turudishe. Haya, turudi, twende. Twende mama. Twende. Haya. Basi nakuomba uendelee